Tu aweze Wana Kilifi hoye! Tumkaribishe baba jamani kwa makofi, vigelegele. Kina mama wapi, mko wapi?
Mwili mmoja, kila kitu ni moja,
Asante sana, asante sana.
pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza.
Kweli kabisa. Eka mikono pamoja basi. Tusimame tafadhali, tumshukuru Mungu. Makofi ya juu jamani. Baba amefika.
Naomba tusimame tafadhali tuweze kusherehekea pamoja, tumkaribishe baba.
Kama si mkono wa Mungu hatungeona siku ya leo. Cheza kidogo kwa maringo. Kweli kabisa. Kama si Mungu Ebeneza. Haya, mikono juu. Tunaona mkono wa Bwana.
Asante, asante. Naomba tukae tafadhali. Naomba tutulie tafadhali, tuko katika ibada, watu wanyamaze. Wenzangu ambao wako hapa kwa niaba ya uongozi wa kanisa la Mungu na viongozi wote wa kidini walioko hapa, nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisheni ili tuweze kushirikiana mausia kutoka kwa kitabu kitakatifu kwa muda tu mchache, halafu tuweze kuendelea na yale mengine. Kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 11 hadi mstari wa 19. Biblia inasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Useme ni Bwana, useme ni Bwana, useme ni Bwana.
Naomba tuketi. Praise God. Mwenye anasoma neno ni Archbishop John Maru. Neno inatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka 19. Na nitasoma. Basi Yesu akaenda pande ya Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine, Yohana yu hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mi kuwa ni nani? Simeoni Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa hapa duniani. Hilo ndilo neno la Bwana.
Naomba tusimame tuimbe hiyo wimbo. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Mũthenya wa ĩtatũ nĩ wamũriũkirie, akuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ĩetagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongorerie matiotagwo. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku na magara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Mondo mũrathime ndangerumĩka. Haya, lauda, lauda, lauda. Ũcio mũrathime ndangerumĩka. Aliyebarikiwa hawezi kuwa cursed. Ũcio mũrathime ndangerumĩka. Na andũ nĩ marũgarũgaga. Ũcio mũrathime ndangerumĩka. Ũcio mũrathime ndangerumĩka.
Weza kaa chini. Your Excellency Dr. William, Your Excellency the Deputy President Gachagua, Her Excellency the Governor, and all protocol observed. Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Bishop Stephanos Nyaga, wa Full Gospel Churches of Kenya, na nimeokoka. Nyuma yangu tuna bishops wale ambaye tunafanya kazi na wao katika Bishops and Pastors Fellowship. Mimi ndiye chairman wao na tunafanya katika ushirika tukiwa timu moja. Nataka kuleta neno la Mungu kwa njia fupi kwa sababu ya saa. Tumesema ya kwamba ibada hii tutatumia lisali moja ili tupate kuasa mambo mengine kwa gavana aendeleze. Tumesoma somo katika Mathayo 16. Today tuko hapa kwa sababu ya kutoa shukurani, kwa sababu Mungu ametutendea mengi, na kama vile kiongozi wa mkutano alieleza ni kwamba hakika tuliomba Mungu kwa sababu ya uchaguzi wa mwezi wa 8 tarehe 9, na Mungu akatuonekania. Tumepata president, the man we love, mtu ambaye anamuogopa Mungu, na ninaamini ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wakati taifa linaongozwa na kiongozi ambaye ni righteous, taifa hilo linaenda mbele. Naamini ya kwamba katika uongozi wa Our Excellency Dr. Samoei Ruto, Kenya itaenda mbali, itapanuka, itabarikiwa. Your Excellency, kama kanisa we are behind you. Kama vile tulikuwa tukiomba wakati wa uchaguzi, hatutaacha kukuombea because we know jambo ambalo limeanzishwa kwa maombi ni lazima lisimamishwe na maombi. And that is what we are going to do and that is what we are doing. Bwana apewe sifa. Mahali tumesoma ilikuwa ni mazungumzo ya Yesu na wanafunzi wake, na Biblia inasema ya